Yes, yapo baadhi ya matamasha ambayo by the way wasanii wamekuwa waking'ara zaidi. Huwezi ukishindwa kuitaja O2 Arena ikiwa ni miongoni mwa sehemu ambayo inapatikana pale London na inazidi kufanya poa sana pale Uingereza. Baadhi ya wasanii wamekuwa wakijitwisti sana kuangalia uwezo wao mkubwa wa mashabiki duniani na kuonesha namna gani ambavyo wameweza kuwa na maendeleo makubwa. So this time around yupo bidada Shakira ambaye ameonyesha naye uwezo wake mkubwa atikisa kwenye tamasha la Copacabana huko nchini Brazil. Oi, nataka nikwambie kwamba bidada Shakira ni miongoni mwa mastaa wakubwa duniani walioweka historia hiyo. You know what? Copacabana ni sehemu ambayo wasanii wakubwa duniani hutumia kuonesha nguvu yao, yani global star power. Au bwana? Na ukijaza hapo, maana yake una mashabiki wa kiwango cha dunia na inakadiriwa kuwa na wanaenda kuanzia mashabiki milioni 1.6 mpaka milioni 3 hadi milioni 4. Wasanii wengi waliowahi kufanya show kubwa hapo ni kama Madonna na Rod Stewart, wote walivunja rekodi za mahudhurio kwa maana ya kujaza watu wengi. Na by the way, hivyo show ya Shakira Copacabana si tu tamasha la kawaida, ni ishara ya ukubwa wake kimataifa na uwezo wa kuvuta mashabiki, umati mkubwa, kuunganisha mashabiki hao kote nchini tofauti tofauti. By the way, ni kipaji kikubwa sana cha msanii kuonesha namna gani ambavyo amekuwa. We know kwamba Shakira ni miongoni mwa malejendari kabisa muziki wa hip hop kutoka pale United States. Oi, Copacabana ni moja ya matamasha makubwa kabisa kuwahi kufanywa kwenye ufukwe ya Copacabana Beach, sehemu maarufu duniani kwa matamasha ya wazi, open air concerts. Una maoni gani ambayo unayaona kwa bidada Shakira? Ikiwa miongoni mwa watu ambao wameweka mchango wao mkubwa katika umati huu? By the way, tamasha kubwa kuwahi kufanyika, matamasha makubwa duniani ambayo inapatikana katika hiyo sehemu. Kiachana Travis Scott, basi bidada Shakira naye ni miongoni mwa wadada ambao wameweza kubarikiwa na kipaji kikubwa sana cha muziki, the way flow na vina zinavyopanda, na tayari ameonyesha namna gani ambavyo ameweza kufanya, lakini ambacho kinaweza kumpa umaarufu na uwezo wa kufanya hivi bidada huyo ni namna gani ambavyo anaonyesha uwezo wake kupitia aina fulani hivi ya muziki ambao anafanya. Kuna aina mbalimbali za muziki ambao Shakira ameweza kufanya na zimeweza kumpatia umaarufu mkubwa, vile vile kumuonesha kipaji chake kikubwa ambacho ameweza kubarikiwa nacho, lakini uweze kushindwa kuutaja muziki wake wa aina wa hip hop, kwa maana pop hii ndio msingi wa muziki wake by the way. Mfano nyimbo kama Hips Don't Lie ni miongoni mwa ngoma ambayo ukisikia lazima upate ladha fulani hivi ya pop. Lakini vile vile namba 2 ipo Latin pop, muziki wenye ladha ya Kilatini, Colombia hivi na Latin America ndio utambulisho wake mkubwa. Ukiangalia utambulisho wake mkubwa umehusisha mara nyingi na Latin pop na umemfanya uendelee kumweka katika rada za muziki wa dunia. Vile vile uweze kushinda kuitaja reggae kwa maana ya reggae, au sio bwana? Ameshirikisha baadhi ya wasanii mbalimbali na tumejua kwamba ameshirikiana sana kwenye vibe ya hii ya kisasa, mfano kama Chitanje, miongoni mwa ngoma ambayo inafanya poa sana. Ukisikiliza fulani hivi Chitanje ni ngoma ambayo ina reggae ndani yake, lakini vile vile lipo goma la Dance Hall na Afro Influence, baadhi ya nyimbo zake zina mdundo wa kuchezeka wa kimataifa, Kiafrika fulani hivi na Caribbean. So ukisikiliza muziki wake lazima uweze kugundua namna gani ambavyo kuna dance hall miongoni mwake. Nataka nikwambie kwamba namba 4, namba 5 ipo Rock Latini. Mwanzoni kabisa alikuwa na vibe ya rock kidogo hivi, hasa kwenye album zake za zamani alikuwa anahusisha swala zima la rock Latini, mwendo fulani hivyo muziki ukisikia lazima uenjoy by the way. Sasa ambayo inafunga na aina yake ya uimbaji bidada huyo ipo Arabic inspired music, kwa sababu ya asili yake. We know kwamba bidada Shakira ana asili fulani hivi ya Kiarabu, damu fulani hivi, mara nyingi anaingiza mdundo wa Kiarabu kwenye nyimbo zake. So this time around ndo maana ameweza kujaza tamasha lake na anazidi kufanya poa sana akiwa anawabamba watu kwenye sehemu mbalimbali. Nidondoshe upande wa comment section, ngoma gani ya bidada Shakira unaikubali kutoka hapa The Rain Media. Make sure kwamba unabonyeza alama ya kengele, vile vile follow, na sisi tunahakikisha kuwa tunakufollow pia pale IG kama The Rain Media.
Na kila kitu kitakuwa kamili gado kamili bie. Mimi ni Ruge the Great, muda wote niko nyuma ya kipaza hapa kukuambia ni kitu gani ambacho bidada Shakira amekifanya pale kutoka Brazil katika tamasha la Copacabana, pale beach fulani hivi amazing worldwide. Oi, one more time. Bida.